Inawezekana wiki ijayo Harmonize akaachia kazi yake mpya, kwa sababu kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ameweka video ya show yake kule Mbeya, na hapa alikuwa akiimba wimbo ule ambao ameshirikishwa na Marioo AWAY, na namna ambavyo pengine watu walikuwa wakiimba naye. Wimbo una siku chache sana, tayari mashabiki wamekwisha ushika na wanaweza kuimba neno kwa neno. Sasa aliweka video hiyo kwenye Insta story yake na kuandika, hongera sana bad boy Marioo, you made it, the first hit 2024 Tanzania, see you next week, hashtag Bomboclat. So hapa anampongeza Marioo kwa kuweza kutengeneza hit song ya kwanza kwa mwaka 2024, lakini pia anasema kwamba wiki ijayo Tanzania anapanga kuonana nayo kimuziki, au sio? So nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sana kwa mashabiki zake kumsikia tena akitoa kazi nyingine mpya. Ikumbukwe ni mwaka jana tu ametoka kuachia albamu yake mpya Visit Bongo. Kwa hiyo tayari anajipanga kuachia project nyingine na anasema kwamba next week. So inawezekana pia ikawa ni wakati ambao anapanga kutoa kazi yake nyingine. Alisema mwaka jana kwamba angeweza kutoa album mbili, lakini ndio hivyo, haikuwa vile ambavyo alisema. Ameishia kutoa album moja tu, Visit Bongo. Kuna ngoma nyingine nyingi sana ambazo umeshaona amezitease. Nafikiri watu wengi na mashabiki zake pia wana hamu kubwa ya kuzisikia zikitoka. Mfano mzuri ni ngoma na Bob Shmurda, ngoma na wasanii kama Bia na wengineo, au sio? So nafikiri itakuwa ni time nzuri pia kusikia ana nini cha kuanza nacho 2024, kwa sababu mwaka ndo kwanza umeanza na uko race kweli. Watu kwa maana ya wasanii wanatoa ngoma back to back na yote ni mawe, yani ni ngoma kali. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri pia kwa wapenda muziki kuendelea kuenjoy muziki mzuri kutokea hapa nyumbani 255 Tanzania. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.